Majibu yetu yanaonyesha mke wako ni mjamzito.
Wow, kweli dokta?
Ni mjamzito
Asante, nashukuru sana.
na ujauzito una miezi 2 na wiki 2. Kwa hiyo hongera sana.
Asante, tunashukuru.
Asante, asante sana.
Sawa.
Tunashukuru dokta.
Lakini nikushauri kwa hiyo hali ambayo uko nayo sasa hivi, kwa hiyo unatakiwa kunywa maji mengi ya kutosha, lakini pia unatakiwa upate muda wa kupumzika.
Ndio.
Unasikia kaka? Unatakiwa umpe mkeo muda wa kupumzika kwa ajili ya hali alionayo, na baada ya hapo atakaa tu sawa.
Haina shida.
Ni hali ambayo inawatokea wanawake wengi wakiwa kwenye hali hiyo.
Asante sana.
Asante dokta.
Sawa, basi mtapita pale mapokezi.
Sawa.
Sawa eh?
Kuanzia leo humu ndani sio kwako tena. Hiyo mimba ulionayo mpelekee mwenye nayo, sio mimi. Mimi kama foto. Umeshanielewa?
Ni kweli mume wangu, nimekuelewa, lakini nilifanya makosa, naomba unisamehe. Pia binadamu huwa wanafanya makosa, mi sio malaika.
Kwa hiyo yale makosa uliyafanya ili mimi nikusamehe.
Sio hivyo mume wangu, nilipitiwa tu.
Nakwambia hivi, naomba uondoke na tena usiingie ndani mwangu.
Mungu usinifanyie Mungu nisamehe, nimekosea, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe, nimekuelewa, naomba unisamehe.
Wewe unanisikia? Lakini usinishike, usinishike, usinishike.
Nisamehe basi mume wangu, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Nisamehe. Mungu nisamehe, nitaenda wapi?
Una matatizo gani wewe?
Naomba nisamehe.
Usinishike, nakwambia uondoka, nakwambia ondoka, nenda, nenda, nenda ukamtafute huyo baba yako. Ara, unafikiri mimi ni mtu wa kuonjwa onjwa eti? Mimi ni mwanaume niliyekamilika. Eti oh. Mimi hapa kuna mkazo kwenye familia yangu. Ara, shedet.
Mke wangu kiukweli sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Lakini nachoshukuru Mungu, pamoja na hali kuwa mbaya, mke wangu unazidi kupendeza. Na kuona unapendeza, unang'aa, mpaka inafikia hatua najisifia kwa wanaume wenzangu kwamba ninajua kutunza. Kiukweli mke wangu unang'aa sana, unapendeza.
Nang'aa, napendeza. Hivi wewe kweli mzima? Ya kwamba unajua kutunza. Wewe huyo ndio unajua kutunza. Napendeza wapi? Mimi huyu. Unasema napendeza kuanzia asubuhi hatujala, tumekaa tunaangaliana kama katuni, afu unasema napendeza. Hela yenyewe unipi. Hey. Unasema nang'aa napendeza. Umenilisha. Tangia asubuhi nimekaa hapa nimekaukiana tumbo sijala kitu. Unasema eti nang'aa napendeza. Tunaangaliana kama katuni tu.
Hivi hayo majibu ya dharau nani? Na kwa nini unakuwa na tabia ambayo hainipi heshima mimi kama mume wako? Hivi uelewi kama mimi ni mume wako? Mimi ndo naisababisha wewe hapa mjini unaishi. Mimi ndo nahangaika, mimi ndo nafanya kila kitu kwa ajili yako wewe, alafu unakuja unanijibu majibu yako ya kifezuli fezuli hapa.
Kama wewe ndo unahangaika kwa ajili yangu, naomba hela matumizi.
Hebu angalia huku. Kwa wewe wa kuniongelea alafu unaangalia unamletea hizo dharau nani? Unaletea mimi dharau? Unaongea na mimi alafu unaangalia pembeni. Unasahau mimi ni nani kwako? Kumbuka mimi ni mume wako. Mimi ndo naifanya unaishi hapa mjini. Pasipo mimi hakuna chochote ambacho kingeendelea kwako. Alafu unaniongelea kwa maneno ya dharau ya kijinga kijinga hivi. Hivi umekuwa fezuli kiasi hiki? Hauna heshima na mimi? Mwanamke gani
Unataka kufanyaje? Unataka kunifanyaje na kuuliza?
Nitakupiga sawa? Wewe mwanamke, nitakupiga kipigo ambacho hutakuja kunisahau. Naona una siku nyingi hujachezea kipigo changu. Jinga wewe.
Utanipiga. Nyumbani kwetu wazazi wamenipiga sana ile kwa kunifundisha. Shuleni penyewe walimu wamenipiga sana, yani ile sana. Wewe leo ndo nipige. Wewe mume wangu hawezi kunipiga tena. Sikia nikwambie, hauwezi kunipiga. Sawa? Hey. Hem, niangalie eti napendeza. Matumizi yenyewe utoi. Wewe naye unajiita mwanaume.
Wanawake wa siku hizi hawana akili, hawana matatizo eh?
Kwa hiyo ndo hivyo mke wangu, na nadhani kwamba waanze kuleta mawe. Mawe yanatakiwa yashuke hapa.
Kwani umeshaandaa mafundi tayari?
Yeah, mafundi wapo.
Aha.
Wapo, na nadhani kila kitu unafahamu kwamba lazima mjengo usimame.
Ni kweli. Na mimi nitasimamia kisawasawa kwa muda ambao utakuwa haupo, nitasimamia. Lazima kitu kikamilike.
Yaani katika hilo nakuamini sana. Sina shaka na wewe.
Sema kitu kingine kinachonifanya nazidi kukupenda. Kwanza unajua nakupenda zaidi.
Nafahamu.
Maana kila kitu unachokifanya unanishirikisha. Yaani unakuwa mwazi sana kwangu, ambacho ni kitu tofauti kwa wanaume wengine, sio wawazi kwa wenzao, lakini wewe unakuwa ni mwazi. Yaani hicho kinanifanya nakupenda sana.
Mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Najua wanasema kwamba hakuna mwanaume ambaye angeweza kufanikiwa pasina kuwa na mwanamke nyuma.
Kweli.
Kwa lazima kuna mafanikio unayapata kupitia akili yako pia, si ndio?
Ndio.
Kwa nakuheshimu sana. Kwa bila akili yako na mimi siwezi kufanya.
Ni kweli. Lakini pia kitu kingine kinachonifanya nazidi kukupenda zaidi, toka nianze kuishi na mwanangu, yaani unampenda ni kama mtoto wako, ambavyo wanaume wengine ni tofauti kabisa yani. Yaani wanaume wengi kwanza akikuta mwanamke na mtoto hawezi kumpenda wala kumthamini mtoto wake, lakini kwako ni tofauti kabisa. Yaani hichi ndo kinanifanya nazidi kukupenda zaidi.
Au unajua wanasema kwamba ukipenda boga penda na nini?
Walaki.
Ehe, na wala kwa huyu ni mtoto wangu. Namheshimu kama mtoto wangu, nampenda na nitazidi kumpenda na atasoma tu shule zile za hela kama kawaida. Na ukumbuke kitu kimoja kwamba hata kwenye zile kadi zenu zile kuna sehemu waga unaona pameandikwa baba mzazi.
Hapana, sijakuona.
Pameandikwa baba mlezi.
Mlezi.
Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu. Labda tu wewe ndio uje umwambie namna gani vipi, si unajua wanawake
Hamna bwana, nitaanzaje kumwambia?
huwa mnabadilika, maana unaweza tu kidogo tumezinguana, maneno kibao kwa mtoto. Basi mke wangu, mimi nataka twende. Unajua jana tu ndo nimetoka safari, nimechoka sana, nataka nikasinzie.
Kwa hiyo mume wangu umeshindwa kuniruhusu.
Wewe mwanamke una akili timamu? Nikuruhusu mara ngapi mwanamke wewe unaona umeshavaa na mkoba? Wewe sasa hivi ulishakuwa mwanaume humu ndani. Nakwambia swala la msiba ni swala la muhimu. Unapaswa kwenda msibani.
Mimi mume wangu mambo ya msibani siwezi kwenda. Mimi naenda kwenye kikundi, mimi ni mwenyekiti. Nina marejesho, nitakiwa nipeleke marejesho. Sasa unavyoniambia kwenda msibani mimi sikuelewi kieni.
Wewe mwenyekiti wako ulishawahi kuleta hata kitunguu humu ndani? Hela ya kusuka unaniomba, hela ya nguo unaniomba. Hela ya rosheni nakupa. Wewe mwanamke ulishawahi kuleta kitu gani? Faida ya kikundi ni nini? Nasema hivi, utaenda msibani, mimi niende kazini. Hayo ndo maamuzi ya mwisho.
Sikiliza mume wangu, nikwambie, mimi ni ua la ndani, mimi ni mke ua la ndani. Natakiwa nipendezeshe nile, nishibe na mambo mengine nifanye. Mimi ni ua la ndani. Kwa hiyo usiponipendezesha unategemea nani anipendezeshe? Kwani kosa langu ni nini?
Niangalie vizuri. Mimi si wa kuongeleshwa maneno ya kipuzi kama wewe mwanamke.
Unasikia? Nitakuharibu sura, unasikia? Nitakuharibu sura. Ulishapata wanaume huko sijui kwenye nini zenu ili mje mtudharau sisi. Naomba nisikilize. Nitakuharibu sura yako. Unasikia? Unasikia wewe mpumbavu?
Nipige, si ushazoea kunipiga, nipige.
Sawa?
Ushazoea kunipiga, ushanifananisha ngoma ya humo ndani kila siku naipiga. Nipige.
Kwa sasa hivi uko kwenye mavikundi yenu mnaolewa. Na nyie wanawake sasa hivi mnakuwa na waume wawili, si ndio? Sasa hivi unanivimbia mimi. Haya, naomba nisikilize.
Sikuvimbii mume wangu, sikuvimbii, ni ukweli nakwambia.
Naomba nisikilize, mimi siogopi kwenda lock up. Naweza nikakupiga na lock up naenda naishi. Kwani walioko ni wajinga? Naomba nisikilize wewe mwanamke, sheria za humu ndani inabidi unisikilize mimi.
Piga.
Tutaiweka wapi uso wetu kama tukipata msiba sisi alafu wewe kwenye msiba hutaki kwenda? Mimi naenda kazini kwa ajili ya manufaa ya familia, na wewe ulipaswa unisikilize. Uende msibani. Hayo ndio maamuzi yangu ya mwisho.
Mimi mambo ya msibani siendi mume wangu. Naenda kwenye kikundi, siendi.
Sasa sikiliza. Na unisikilize kwa makini. Utaenda kwenye hayo mavikundi yenu, sio mwenyekiti sio nini, sawa? Uhakikishe unakuja na hela ya kula. Mimi naenda msibani. Sawa? Uende ukafanye unavyojua, lakini usiniulize kuhusu matumizi.
Nishachoka na mambo yako mimi, niache.
Wewe bro. Hebu njoo hapa.
Habari yako?
Kwema, vipi?
Safi. Wewe si ndio huu unanibebea wewe mke wangu?
Mke wako?
Ndio.
Mke wako nambeba kumpeleka wapi? Oya bro, hebu ongea basi vitu ambavyo vinavyoeleweka. Kwanza unaloana, unaona mvua inanyesha.
Kwa hiyo mimi ninachokisema kwako kama vile mimi ninaongea upuuzi, si ndio hivyo?
Niambie mke wako yupi?
Umjui ile.
Hebu ongea basi.
Unajua kile ninachokisema hapa inaonekana kama mimi mpumbavu, si ndio hivyo?
Shida nyie Wasukuma nyie mna matatizo. Nyie ngosha, nyie mami mna tabu, mna tabu kweli kweli. Yaani nyie mna shida. Yaani wewe ukiona mtu anatembea tu na mtu unajua ni mtu na mtu wake.
Sikia nikwambie. Usifikiri kwamba ninachokiongea hapa kama vile mimi ni mwenda wazimu.
Sasa ndio utamke ni mke yupi sasa?
Sikia nikwambie. Unapofika sehemu unabebana na mke wangu, unasindikizana kwenda hospital. Kwa hiyo unataka mimi kunifananisha kwamba sina akili kabisa, wewe ndio una akili.
Kumbe unamzungumzia yule dada. Yule rafiki yangu bana. Sio mke, sio demu wangu unavyofikiria, sijui namchukulia, sio. Kumbe ndio mke wako. Yule rafiki yangu tu, mbona kitambo?
Rafiki yako kwa lipi?
Kwa rafiki yako huwezi kaenda naye hospitali, wewe vipi?
Wewe kinachoninyima mimi uhuru ni sheria.
Shida nyinyi mami mna matatizo kweli kweli. Hamna cha sheria, mna shida nyinyi Wasukuma. Yaani ngosha nyinyi.
Kwa hiyo sisi ngosha tukiwa na matatizo ndio unabeba mke wangu, si ndio hivyo? Sikia nikwambie, kuna siku utaiona hii dunia kama inatoa cheche.
Acha kunitisha, hata ingetoa mavumbi wewe.
Kiukweli mke wangu, leo umepika chakula kitamu. Yaani ukiona mimi nimesifia chakula, jua kina ladha.
Okay, asante. Ndio ule sasa.
Na nilikuwa nataka nikwambie jambo moja. Katika wiki mbili hizi angalau mambo ya kazi yameniendea vizuri. Kwa kidogo vijisenti vimepatikana kiasi vya kutumia.
Ambavyo vitatusaidia kwa vitu baadhi vya hapa nyumbani ambavyo vilikuwa vimepungua pungua ndani. Alafu unakumbuka uliniambia swala la babako
Ya, swala babangu nalikumbuka.
kwamba anataka pesa kwa ajili ya kukodisha mashamba kijijini kule alime. Nitakupatia hiyo pesa
Wow, asante Yesu. Ah! Yaani katika siku ambayo umenifurahisha ni leo wewe mwanaume. Yaani mpaka una leo. Hebu kula kwanza. Aha, tuendelee.
leo hadi nimelishwa.
Kawaida.
Na nitakupatia hiyo pesa, utampa baba, atakodishia mashamba yake. Si unajua wakipata chakula cha kutosha kule kinawasaidia.
Ndiyo. Ni kweli.
Alafu kitu kingine, kwanza niambie leo usiku utapenda kutumia nini?
Usiku wa leo. Yaani leo usiku nataka nile kuku. Kitu cha kuku kije hapa.
Acha we,
Ha! Watanikoma.
napenda sana kuku mke wangu.
Ah, mwenda ukaangiza. Dagaa zile zimenichosha kila siku. Hey.
Sasa nitakupatia hiyo pesa ukanunue kuku wako huyo. Haya, uje naye.
Nije naye wapi? Kuku anachinjwa kule, anatengenezwa kule, ananyolewa minyoya yake kule. Mimi kazi yangu ni kukaangiza.
Kuku unatoka na kuku yani kishaandaliwa tayari,
Kuosha na kuweka jikoni.
ila wa kwangu nusu kaanga nusu pika.
Aya, naomba hela maana wewe unapokujua unaweza kuwa unanipiga marungu. Naomba hela.
Niambie mume wangu, mbona umekaa kama unakuwa mtoko mtoko hivi?
Hivi kutoka wanatoka hivi kweli?
Ah. Sio mbaya.
Ningesema kwamba mkoa kuelekea mazoezi.
Ayo. Kweli. Muda wa mazoezi huu.
Mke wangu, kuna kitu nilikuwa nawaza sana nikwambie. Nilikuwa nawaza nianzie wapi, lakini hakuna namna, ikabidi tu nikwambie. Kiukweli mke wangu, kipindi cha nyuma kabla sijawa na wewe, nilikuwaga na mwanamke. Sasa yule mwanamke tulikuwa katika mahusiano, bahati nzuri akawa amepata ujauzito, kwa niliendelea kumhudumia, lakini tabia yake haikuwa nzuri sana, ndio maana hatukudumu, hakuwa mwaminifu, hivyo tulishindwana, akaamua kuwa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu, ila niliendelea kumhudumia kwa sababu tayari alikuwa na kiumbe tumboni ambacho ni damu yangu. Mungu alisaidia akajifungua, na mtoto sasa hivi ni mkubwa tu. Sawa mke wangu. Kwa hiyo mtoto sasa hivi ana miaka 3. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimlete tuanze kuishi naye hapa nyumbani kama utakubali, kwa sababu sio vizuri mtoto anaishi kule, sijui anaishije, anakula nini. Aje tukae naye.
Mume wangu bwana, yaani kuhusu swala hilo wala mimi sina tatizo kabisa.
Labda tu nikuulize kidogo. Ni mtoto wa kiume au ni wa kike?
Ni komando kabisa.
Oh.
Yule ni komando, ni wa kiume.
Vizuri, naona Beli atapata kaka yake pia.
Unajua lazima tuishi nao. Unajua mtoto anahitaji malezi ya wazazi.
Ni kweli tena ukikaa naye karibu inakuwa ni rahisi pia hata kugawa mahitaji. Inakuwa ni vizuri. Wewe mlete tu, nitakaa naye, yaani hamna tatizo kabisa.
Mke wangu, nategemea furaha katika familia hii itawale.
Usiwaze kuhusu hilo.
Mimi nashukuru kwa kunikubalia, kwa mtoto atakuja hapa muda wowote nitamleta. Muda wowote tu jiandae, utakuwa na mgeni.
Sawa mume wangu.
Sawa eh?
Na mimi namkaribisha.
Unajua na sweti sweti sana. Andalia maji ya kuoga kidogo au yanatoka bombani?
Sio maji yapo bombani.
Basi kila nikajiandae, nioge, nilale.
Na wewe unaenda mazoezini.
Itabidi tu niende kwa sababu nimeshafanya kama dozi ile.
Weka oge wewe mazoezini usije ukachelewa.
Yaani nikaoge ndo niende mazoezi. Ngoja niende kwanza mazoezi alafu ndo.
Ni kweli.
Ngoja nivae t-shirt tu.
Aya, sawa.
Haya.
Mtoto wa mwanamke mwenzangu. Oh, namleta akae nyumbani. Hey, labda sio mimi. Nimlelee mwanamke mwenzangu. Takachomfanya mpaka dunia itaniona yani chungu, yani haitatamani kuniangalia. Namlete tu. Ah. Beli amka, chukua daftari ukajisomee.
Begi sasa liko wapi?
Begi si liko chumbani kwako, umesahau ulipoweka?
Kiberenge.
Atakuwa chizi huyu.
Atakuwa chizi yule? Kichaa amevaa vile, unasema kichaa?
Mimi simjui.
Hivi wewe una akili wewe? Umeleta kuja kunizalilisha hapa?
Bibi niamini, kwa hiyo niamini.
Nikuamini nini? Eh? Kwa mambo ya kipumbavu kama haya? Unajielewa unapozungumza wewe?
Mai simuelewi, yaani simfahamu.
Mai nini? Acha upumbavu. Unaniambia umuelewe kitu gani? Yaani umeleta hapa kuja kunizalilisha pumbavu wewe.
Mke wangu, hapa ndo kwenye kikundi. Nakuuliza mke wangu, hapa ndo kwenye kikundi? Ha? Mambo gani mnafanya nyewe? Pumbavu tu. Kundi vikundi. Shenzi kabisa.
Nashukuru Bwana Yesu
Nashukuru Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa,
kwa kunisamehe, kwa kunitakasa, kwa kunisafisha.
kwa kunisafisha.
Nisamehe Bwana Yesu kwa yote niliyokukwaza.
Nisamehe Bwana Yesu kwa yote niliyokukwaza.
Nashukuru Bwana Yesu,
Nashukuru Bwana Yesu, naomba unihurumie.
naomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, Ila umenisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi, Ila umenisamehe.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Leta mkono wako. Hakika wewe ni kiumbe kipya, si cha kale, hakika kimekuwa mapya.
Asante. Asante.
Ubarikiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu atatenda. Sasa nikipenda tuombe kwa pamoja ili tuweze, najua hili swala limekwisha, ila tuweze kuomba kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajitambua, ambaye anajua kabisa kwamba mimi naisha lini na lini, na Mungu ndio kila kitu. Naomba tufunge macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jina lako limepita majina yote. Jina lako Bwana limetukuka. Jehova, tunahitaji msaada wako kwa sababu umenikutanisha katika nyumba hii, na hakika Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema. Wewe Mungu umeweza kusababisha siku ya leo tumekutana mahali hapa. Zaidi ya yote Mungu, nakurudishia sifa na utukufu. Tazama Mungu, umeweza kuwa pamoja nami, umenitangulia pamoja.
Njoo Ema.
Yaani yule kwa kuliagia ajambo. Yaani kidogo tu alia.
Mama Beli, nimekusikia muda mrefu unagombana, sijui nikajua labda mko watu wengi sana humu ndani.
Hamna, nilikuwa naongea na simu mume wangu.
Si?
Nilikuwa naongea na simu, nilikuwa nawapa maelekezo kule ofisini. Nilikuwa nampa maelekezo mlinzi.
Ndio ulikuwa unafoka hivyo?
Sometimes anakera. Yule mlinzi wetu haelewi kabisa.
Mama Beli, hivi unajua nimekusikia kila kitu ulichokuwa unakiongea?
Nilikuwa naongea na simu lakini
Mimi mwenda wazimu, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Nimekufuatilia sana muda mrefu. Baada tu ya kumleta huyu mtoto, huyu mtoto hajawa na furaha hata siku moja. Nilijua nikioa mwanamke msomi atakuwa na busara, atakuwa na upeo wa maisha. Lakini kumbe ni hamna. Mama Beli, nimegundua kitu kimoja. Kuna utofauti mkubwa kati ya akili na elimu. Mke wangu, wewe una elimu lakini huna akili.
sasa kwa mume wangu ni kunitukana.
Mke wangu, mtoto kama huyu anakubana nini? Wewe unateseka humu ndani, mtoto wako anateseka.
Sasa tunasamehe.
Na nikikuangalia natamani kukupiga wewe mwanamke. Una roho chafu kiasi hicho? Wewe humu ndani nani anakutesa? Mtoto wako humu ndani anateswa na nani? Unamnyanyasa mtoto mdogo kama huyu anakumalizia nini hapa? Huyu Wema anakumalizia nini hapa? Amekubana nini? Nyumba kubwa kama hii anakubana nini? Hivi nyinyi wanawake mkoje? Uliniambia wewe mwenyewe kwamba mimi ni wa tofauti sana. Nimeweza kuishi na wewe na mtoto wako ambao sio damu yangu mimi. Umeshindwa kuishi na damu yangu, wewe sio mstaarabu.
Lakini hajanizoea tu huyu mtoto, nahisi kama ananiogopa mume wangu. Mimi sijamfanya chochote kibaya.
Mama Beli, Nilishawahi kukupiga? Nilishawahi kukupiga? Sitaki kusikia sauti yako. Naomba utoke hapa. Toka basi. Takulete. Ngoja nikakununulie chips. Sawa.